Waweze kuwa wepesi wa kuweza kusikia. Baba, ninasema asante, ni katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ubao wetu tuko kwenye juma la 16 tarehe ya 13 mwezi wa 10. Somo linasema siri ya kuzishika amri za Mungu. Siri ya kuzishika amri za Mungu. Kweli kuu inasema hivi, mahusiano ya kweli kati ya mtu na Mungu ni katika kuziishi amri zake, yaani neno lake. Hiyo ndiyo kweli kuu. Maandiko ya somo tunayapata katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Halafu mstari wa kukumbukwa tunapata katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Halafu hapo hapo tuna maeneo mawili ambayo tutakwenda kuiangalia kwa zaidi. Eneo la kwanza linasema hivi, neno la Mungu ni amri ambazo tukiziishi zinatuangazia kwa kuwa ni taa, ambayo tunapata katika ile Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3. Halafu eneo la pili linasema hivi, yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Tunapata katika Yohana sura ya 5 mstari wa 5. Halafu kuna swali letu la kujadiliana. Muda ukikaa vizuri, kwa sababu muda wetu umeweza kumegwa kidogo. Muda ukikaa vizuri tutajadiliana. Haya, anza. Nitakapokuwa naanza kufundisha, naomba twende pamoja. Tutakapokwenda pamoja, we angalia hapa hapa, ili swali la kujadiliana naomba ushike ili tuweze kujadili. Natamani kwenye kujadili tunajifunza zaidi. Kwenye kujadili mtu ambaye alikuwa hajaelewa anaweza kaelewa, kumbe hapa kujadili ni kuzuri sana. Hata nikiweza kufundisha huku, tukiingia kwenye kujadili, mtu mwingine anaelewa zaidi kwenye kuongea, na huyu anaongea na huyu anaongea na huyu, kuliko ninapofundisha mimi peke yangu, naweza mtu mwingine asielewe, lakini tukianza kujadili tunaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kujadili liangalie swali linasemaje, halafu tuweze kujadili kwa pamoja. Mungu wa mbinguni atubariki. Amen. Basi tumeshaomba tayari, halafu nimeshasoma. Naomba niende kusoma kwenye kweli kuu. Kweli kuu inasema hivi, mahusiano ya kweli kati ya mtu na Mungu ni katika kuziishi amri zake, yaani neno lake. Haipingiki, si ndio? Haipingiki, yaani hiyo haipingiki. Mahusiano ya kweli kati ya mtu na Mungu ni kule kuziishi au kuliishi neno la Mungu. Ukiliishi neno la Mungu una mahusiano ya kweli na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haipingiki. Halafu mstari wa kukumbuka au maandiko ya somo, Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5 tutakwenda kusoma, lakini mstari wa kukumbukwa ninaomba kwa vile umeandikwa mstari wa kukumbukwa, ngoja niangalie mstari wa kukumbukwa. Hapana, haujaandikwa. Ungekuwa umeandikwa, mimi huwa natamani tusome, kwa sababu watoto kule wanasoma na sisi ni vizuri tukasoma, tukauimba wote kwa pamoja, ili hata unapokuwa huko unajua tu kiini cha somo letu lilikuwa katika huo mstari. Bwana Yesu asifiwe. Naomba basi nifuatishe ninapokuwa nasoma mstari wa kukumbukwa. Nitakwenda kusoma. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Naomba tuimbe wote kwa pamoja. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaomba msomaji wangu Usome hiyo sura ambayo tutakwenda kupita, yaani tutakuwa tunapita hiyo sura au hiyo mistari ambayo tutakuwa tukipita. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa kwanza, sura ya 5 mstari wa kwanza anasema, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa naye yeye. Mstari wa pili, katika hili twajua ya kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendako Mungu na kuzishika amri zake. Mstari wa tatu, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake sio nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mstari wa tano, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Amen. Inaishia kama inauliza swali, mwenye kuishinda. Nasoma, rudia mstari wa 5, nasemaje?
Mstari wa tano anasema, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Ndiyo. Mwenye kushinda ulimwengu ni yule ambaye anaamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kwenye utangulizi. Kitabu changu kinasema hivi, neno la Mungu ndilo lililotuleta kwa Yesu. Hii ndiyo kazi kuu ya neno la Mungu. Limetufanya tuje kwa Mungu kwa kufanya tumwamini Yesu Kristo kuwa amezaliwa kwa uweza wa Mungu. Hatukujua chochote bali neno limetutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwenye utangulizi kuwa kilichotufanya tuje kwa Yesu ni neno la Mungu. Hakuna ambaye amekuja bila kuhubiriwa neno la Mungu. Yaani neno la Mungu ndilo lilomvuta ameweza kuwepo kwa Yesu. Neno la Mungu ndilo lilomfanya akaokoka. Alihubiriwa neno na alihubiriwa ukweli, yaani neno ambalo nilisikia Mungu amesema nini. Nilisikia tamko la Mungu, ndio maana nikaweza kuvutwa nikaletwa mahali hapa. Najua na wewe mwenyewe ulivutwa na tamko la Mungu. Alivyotamka Mungu au neno la Mungu lilivyohubiriwa kiusahihi na ukalielewa, ukaja kwa Yesu. Mwalimu hapa anasema hivi, neno la Mungu ndilo lililotuleta kwa Yesu. Na neno la Mungu lilimfunua Yesu. Lilipomfunua Yesu jinsi alivyo uweza wake, jinsi alivyoweza kuzaliwa, kwa jinsi alivyoweza kuzaliwa, ukaamini kuwa huyu ni mwana wa Mungu, pia ni Mungu mwenyewe, ukaja kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bila neno la Mungu sisi wote tusingekuja kwa Yesu. Tunaamini hilo? Ndiyo. Haleluya. Amen. Hebu soma Yohana wa kwanza hiyo hiyo sura ya 5 mstari wa 4.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 4 anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kuwa neno linasema kilichozaliwa na Mungu kinaweza kikaushinda ulimwengu.
Kwa hiyo sisi tumezaliwa kupitia neno la Mungu ambalo lilihubiriwa likimfunua Yesu jinsi alivyo, kama nilivyoweza kuongea mara ya kwanza, tukazaliwa. Kwa hiyo tunao uwezo wa kushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapa tukisoma Warumi sura ya 10 mstari wa 17, naomba ufike hapo usome Rumi 10:17.
10.
10:17.
Warumi 10:17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Amen.
Amen. Tumeona. Kwa hiyo tulipata imani tuliposikia nini? Neno. Yote hii inaunga mkono kuwa tumeletwa kwa Yesu kwa kusikia neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi sisi tuliosikia neno la Mungu, ndani mwetu mna neno. Kuna vipengele kama vitatu ambavyo tutakwenda kuviangalia hapa, ambavyo mtu aliyesikia neno anakuwaje. Kwa hiyo tunaona mtu aliyesikia neno, tuna neno. Yaani mtu aliyesikia neno ana neno. Wewe hapo ulipo una neno. Hapa kitu cha kwanza kinasema hivi, tuna neno Yawe, yani Mungu. Kila aliyesikia neno la Mungu, aliyeletwa kwa Yesu, ana neno. Ana Mungu wa kweli. Ana neno ambalo anaweza akalitamka kwa mtu na likaleta uzima kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Analo neno. Kwa hiyo wewe uliyesikia neno pia unalo neno. Unaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili kinasema hivi, neno la Mungu ni amri ambayo ni neno la Mungu ni amri ambayo ni sawasawa na sheria. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mfalme. Tulijifunza wiki iliyopita, mwalimu wangu alifundisha vizuri sana. Mungu ni mfalme na neno lake sio ombi, ni amri. Umeona? Ni amri. Alifundisha vizuri sana mambo ya ufalme. Kwa hiyo akasema mfalme akisema kitu ni kitekelezwe, ni amri. Kwa hiyo huyu Mungu wetu ni mfalme. Mungu wetu ni mfalme. Kwa hiyo kile ambacho Mungu ametamka kwetu ni amri, lazima sisi ambao tumevutwa tumeletwa kwa Yesu lazima tutekeleze, lazima tuende nacho ili tuwe na nini? Ili tuwe tuna mahusiano mazuri. Tunapotembea katika hii amri ya Mungu au katika neno la Mungu, hapa amesema ni amri, lazima tutii, tutekeleze. Kwa hiyo tunapotembea katika amri hiyo ambayo ni neno la Mungu, lile Mungu ametamka, lazima tutakuwa tuna mahusiano mazuri na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Usipotembea katika hili neno ambalo Mungu ametamka, yaani hakuombi fanye, akishatamka wewe, hata kama atatamka ahadi, ukizishika ile ni tayari ni amri, lazima atekeleze kwake. Unaona, kuna kipindi tulijifunza kuwa lazima Mungu ajitakase kwako atekeleze. Mungu anajitakasa. Wewe unashika ile amri ametamka, ile ahadi ametamka na haitenguki. Akishatamka ahadi au akishatamka neno na wewe umetembea katika lile neno lililokuvuta kuja kwake, unatembea katika lile neno, tayari una mahusiano naye. Na ukishakuwa na mahusiano naye, ile neno alilolitamka kama ni ahadi ametamka, ukitembea katika ahadi, lazima Mungu ajitakase, lazima Mungu atende kwako. Sijui tunaelewa? Kwa sababu yeye nani? Ni mfalme. Sema neno la Mungu ni amri. Bwana Yesu asifiwe. Ni amri, ni sawasawa na sheria. Kwa hiyo ukishika neno la Mungu umeshika sheria za nani? Za Mungu.
Haleluya! Neno la Mungu ni ahadi na uwanja wa matumaini. Haleluya! Neno la Mungu ni ahadi, nimetangulia kusema tena, ni uwanja wa matumaini. Kila yule ambaye anadumu kushika neno la Mungu analo tumaini. Unaona, unakuwa na uwanja mpana kwa sababu ndani mwako lipo neno la Mungu. Kwa hiyo kile ambacho Mungu ameahidi kwake, una uwanja wa kusema hivi, siku moja kitakuja kutimia. Haleluya, amen. Hiyo ni tatu. Ya nne inasema hivi, neno linaumba, neno linainua, neno linahifadhi. Haleluya. Sisi ambao tumevutwa, tumeletwa kwa Yesu, tayari ndani mwetu lile neno ukitembea nalo, ukiwa na mahusiano mazuri, unadumu katika amri za Mungu, unadumu katika sheria za Mungu, za neno la Mungu, tayari kwako litaumba kitu, kwako litainua, kwako litahifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi huo ulikuwa utangulizi. Tunaenda kwenye mambo makuu yetu ya somo, yako mawili. Ukiangalia ubaoni hapo unaweza ukaona. Jambo la kwanza linasema hivi, neno la Mungu ni amri ambazo tukiziishi zinatuangazia kwa kuwa ni taa. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3. Naomba kwa vile tumeshasoma sana hiyo mistari, twende tu kwenye kipengele. Taa ni chombo kinachotia mwanga nuru, kinachotia mwanga au nuru. Daudi anafananisha neno la Mungu na taa ambayo nguvu za Mungu zinaangaza kwayo. Mtume Paulo anaandika huu, bali Roho huuisha, anasema andiko. Bali Roho huuisha, amesema andiko. Bila uvuvio wa Roho Mtakatifu neno linaweza kuua, kwa sababu watumiaji watashindwa kuelewa. Kulielewa neno la Mungu ni kutafsiri maneno ya Mungu vibaya wanapokosa uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Neno ni taa ya miguu, lakini ili uweze kuwa mwanga au nuru ya maisha yako, lazima uwepo Roho Mtakatifu, ndio umeme uletao nuru. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona hivi, mtume au mtumishi wa Mungu Daudi amefananisha kuwa neno la Mungu ni taa. Jamani, si yuko sahihi? Tuko darasani. Mtumishi wa Mungu Daudi alipolisoma neno la Mungu, na kama unaenda na mimi kuanzia huku mwanzo nilivyoanza kuongea neno la Mungu, Daudi akasema ni taa ya miguu yake. Ina maana kama ukiwa giza, ukiwa unatembea, wakati mwingine unaweza ukadumbukia mahali kwa sababu si giza. Lakini Daudi alipoangalia akatafuta kitu cha kuweza kufananisha, akafika hatua akasema neno la Mungu ni taa ya miguu yake. Ina maana anapotembea linamwangazia kwenye kutembea. Akiwa na maana gani basi? Kwa yeye, kwa vile ana mahusiano na Mungu Daudi mazuri, basi mahusiano yake yamekuja kupitia neno lake Mungu. Kwa hiyo ye maisha yake yote anaongozwa na nini? Na neno la Mungu. Kwa hiyo kama anaongozwa na neno la Mungu, hawezi akajikwaa, maana ni taa. Anaongozwa na nuru, anaongozwa na tembea, anaongozwa anaenda, yani anaenda mahali sahihi. Anapokanyaga anakanyaga mahali sahihi, anapokwenda anaenda mahali sahihi. Anapoamka asubuhi, bado neno la Mungu linamfundisha cha kufanya, linamwelekeza cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo naye hapa Linaweza likaua. Linauaje andiko? Litaua pale ambapo likasomwa lile neno. Mfano, hebu nitoe mfano kwa mstari mmoja. Naomba usome Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Nitoe mfano uone andiko linavyoweza kuwa.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4, neno la Bwana inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Wa 4. Amen. Mtu au akafundisha huu mstari, akaufundisha sio katika nguvu ya Mungu. Yaani ukasoma tu kikawaida kama gazeti, hauwezi ukasaidia kitu. Sijui tunaelewana? Biblia hii, yaani hii Biblia ukianza kuangalia hata Waislamu wanayo, si ndio? Na wasioamini wanayo, wanaisoma. Siku moja wakati nipo kwenye kanisa langu la mwanzo kabla sijaokoka, tumeenda kwenye chama cha wanawake. Kiongozi wangu wa chama akasimama, akafunua, akaanza kusoma. Mke huyo, kipindi hicho, huyo mama huyo alikuwa mke wanaita kanoni, tuko naye kwenye chama. Alipofunua lile andiko anasoma, akasimama akamwambia hivi, mwanangu, yaani hayo maneno na baba yako tulishasoma sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani tumeanza mwanzo mpaka Ufunuo, tumesoma sana hayo maandiko. Sasa sisi pale tukacheka, tukajifunza, tukamaliza, tukaondoka. Na sasa baada ya kuja kuokoka ndio nakuja kuanza kumtafakari. Unajua, unaanza kuwaza kule ulipokuwa unapoteza muda kabla hujaokoka. Si kama ulikuwa unapoteza muda, lakini ingawa ilikuwa ni chanzo cha wewe kujua nini habari za Mungu, lakini ulikuwa hujapata usahihi wa kujua neno la Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tunaswaga tu, tunaendelea, tunasoma neno la Mungu. Ukishasoma neno la Mungu unatoka na wewe umejitia, umepiga kifua, unasema na mimi nimeokoka, lakini wewe hujaokoka. Yaani linakupa kama kibali, lakini wewe hujafanya nini? Hujaokoka, bado unaendelea na mambo mengine. Si neno lile halina nini? Halina nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilijifunza sawa neno la Mungu. Angalia yule mama asema tumesoma sana na baba yako kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Ina maana sasa nikawaza lilimsaidia nini huyo mama? Pamoja na kusema yeye ni mke wa kanoni, limemsaidia nini? Kwa hiyo haikuweza kumsaidia kwa sababu gani? Lilikuwa ni neno ambalo ndani yake halikuwa na nani? Na Roho Mtakatifu ambaye anaweza akabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Maneno yanaandikwa au yaliyotamkwa ambayo hutupeleka kwenye rema. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifunza, ingawa nimegusagusa, tunajifunza vitu viwili. Tunajifunza logos na rema. Logos ni neno kama vile hili ambalo tumesoma, lakini tukishasoma neno ambaye ni logos, linatakiwa litupeleke kwenye rema. Linatupelekaje kwenye rema? Linatupeleka, yani logos ni neno ambalo bado halijawa na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Linaweza likatamkwa tu na akasoma mtu yoyote na likawa halijaweza kumsaidia. Lakini katika lile neno linatakiwa likisomwa litupeleke kwenye nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu ambaye ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, mhubiri anaweza akasoma neno kama lile tulilosoma kuwa kilichozaliwa nani? Na Roho au na Mungu Kinaushinda nini? Ulimwengu. Kilichozaliwa na Roho kinaushinda ulimwengu. Sasa mhubiri akasoma hilo neno, si amesoma neno, akaanza kulifundisha. Akilifundisha katika Roho Mtakatifu, ndani yake anapata ufunuo. Sawa? Anapata ufunuo wa kufanya kitu kingine, wakati mwingine kinatokea hata kinajaza lile neno alilolisoma, ambacho ni nini? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona kuwa mhubiri anaweza akasimama akafundisha neno, lakini hawezi akasimama akafundisha akasoma mstari akaendelea kurudia kwenye ule mstari. Sasa akifundisha katika Roho Mtakatifu, utakuta kuna maneno mengine ya maarifa au ya mafunuo yanakuja, yakija yale maneno ya mafunuo yakija, utakuta watu wanapokea uponyaji, wanapokea uponyaji. Kuwa anaweza akatamka uzima juu ya watu, anaweza akatamka ushindi juu ya watu, anaweza akatamka vitu vingi ambavyo vinaendana sawa na lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Samahani, naomba mimi napenda niingize na ushuhuda. Kuna wakati miaka ya nyuma nilienda kufanya huduma mahali fulani Bukoba. Sasa wakati nimeenda kufanya huduma Bukoba, tulikuwa na magrupu mawili ya kufanya huduma. Wakati tunafanya huduma, ilikuwa huduma ya wanawake. Ikafika wakati ambapo wanawake tulikuwa tunawagawa. Kuna wanawake wakaingia kujifunza mambo ya ndoa. Nikapewa mimi grupu la kufundisha wanawake wajane. Nikatoka nao nje. Lakini kabla ya hilo halijatokea, kulikuwa na mama mmoja alitoka kijiji cha ngapi huko, amekuja kwenye ile semina. Amefika kwenye semina, amemleta na mwanawe ana miaka 8, ambaye yule mtoto alikuwa ana miaka kama miwili hajatembea. Yeye ni kulia usiku na mchana. Sasa wakati amekuja naye pale kwenye semina, akawa amemweka mbele. Yaani muda wote unafundisha semina, yule mtoto ni analia, muda wote analia. Sasa ilipofika wakati tumetenga yale magrupu mawili, grupu la wale wamama wanaojifundisha mambo yao na sisi grupu letu la wajane nikae nifundishe wajane. Nikasoma andiko, nikawa nawatia moyo wajane baada ya kuwauliza wanapambana na changamoto gani katika hali walio nayo. Kila mjane akasema kitu anachopambana nacho. Basi nikasoma andiko, nikaambia tushikane mikono tumuite Mungu atutie nguvu katika hali hii tulio nayo. Wakati tumeshikana mikono, yule mama tena akaenda yule mama hakuwa mjane, ina maana alikuwa kwenye darasa lile la pili. Akambeba yule mtoto akamleta katikati. Mimi baadaye tumefumba macho hivi, watu wamezama wanaomba, nasikia kile kikunguruma kwa yule mtoto tena kumekuwa katikati. Nikasema tena huyu mama amemleta huyu mtoto na huku, unaona amemleta mtoto huku. Wakati ninatafakari kile kitu, tumemaliza, yule mtoto yupo, tumeshikana mikono. Ghafla lilikuja neno hiyo, nakupeleka kwenye ile lema ambayo nilikuwa nakufundisha. Ghafla likaja neno la maarifa, yani nikakuta ndani mwangu kunaniambia hivi, pamoja umesema neno la kutia moyo hawa wajane, na huyu mtoto anatakiwa, kuna neno la ziada linatakiwa litendeke juu yake. Nilimshika nikamnyanyua, mtoto ana miaka 2 ni amelala tu, yaani mpaka amebadilika na ngozi yake. Nikamshika nikamnyanyua. Wale wote waliokuwa wanazunguka wakaona huyu mtumishi wa Mungu anataka kufanya nini. Nilipomnyanyua nikamsimamisha. Nilipomsimamisha, vile nilivyopata yale maongozi ya Roho Mtakatifu, nikamkumbatia. Nilichokikumbuka cha yule mtumishi wa Mungu nani? Alikuwa Elisha aliyepanda juu ya yule mtoto, alikuwa mtoto wa mjane, alipanda juu ya yule mtoto wa mjane akaambia anamwambukiza nini? Uzima alio nao nani? Elisha. Na mimi nilichokifanya nilimkumbatia, nikakanyaga miguu yake hivi. Hivi ninapomnyanyua hivi, ninasikia kabisa mifupa yake inagonga iko kwa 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 kwa. Lakini mimi kwa sababu nimeambiwa ndani nimwambukize uzima, nilipomkumbatia hivi nilitamka neno moja, nikaambia ninakuambukiza uzima nilionao, pata uzima, tembea sasa Katika jina la Yesu nikamwachia. Nilipomwachia akabaki amesimama. Kusimama, watu wote wakafungua macho. Walipofungua macho wakamkuta yule mtoto amesimama. Tena halii tena. Wakamshika mkono. Wale kule wanaendelea na sherehe yao ya kujifunza mambo yao, wanashangaa huyu kamshika mkono. Mimi mwenyewe nimeshikwa na butwaa namshangaa. Wamemshika mkono, wanamtembeza uwanja mzima wa kanisa, wanaenda naye hivi. Unaona rema inavyofanya kazi. Kwa hiyo likihubiriwa neno kisahihi, neno la Mungu likihubiriwa kisahihi, likichanganywa na rema ambaye ni Roho Mtakatifu, pale pale kuna neno la maarifa linaweza likatoka, kuna mafunuo yanaweza yakatoka, watu wakapokea. Haleluya! Hili ndio la kujifunza. Haleluya, amen. Haleluya. Ukisoma katika Yohana, sio Yohana wa kwanza, Yohana 1:1. Naomba usisome kwa sababu ya muda, twende ili twende kwenye kipengele kingine. Nasoma hivi: neno alikuwa Mungu. Ili neno lifanyike Mungu, lazima mtu azingatie haya. Bwana Yesu asifiwe. Azingatie nini? Aamini neno la Mungu. Ili neno lifanyike Mungu kwako, neno lake ana mahusiano na nani? Na Mungu. Halafu aheshimu neno la Mungu, mtu huyo huyo. Halafu apende neno la Mungu. Halafu asome neno la Mungu. Halafu atii neno la Mungu. Ashike neno la Mungu. Aliishi neno la Mungu. Haleluya. Akiishi katika hivi vipengele vyote hivi, tayari ana mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. Haleluya. Amen. Wanasoma neno la Mungu mara kwa mara, kwanza wanaongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishika hivi vipengele vyote na ukilisoma neno la Mungu mara kwa mara, unaongea na nani? Na Mungu. Yaani utakuwa unapata maelekezo.
Mstari wa 5 anasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Amen. Mwenye kushinda ulimwengu ni yeye anayeamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Kumwamini Yesu ni kumkubali na kumpokea kama mwana pekee aliyetumwa na Mungu kuleta wokovu kwa ulimwengu wote. Baada ya kumwamini kama mwana aliyezaliwa kwa uwezo wa Mungu, itakupeleka kwenye hatua nyingine ya kumpokea kwa kukiri na kwa kinywa, huku mtu akiziungama na kuzikana dhambi zake na kazi za shetani kuwa Yesu ni Bwana. Ikiwa na maana Yesu ni mtawala wake, mmiliki wake, kiongozi wake, mkuu na Mungu wake. Hicho ni cheo cha Kristo Yesu, Bwana wa mabwana. Na baada ya cheo chake unakiri kazi ya uokozi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, kila aliyemkubali Yesu, kila aliyekubali Yesu anaweza akashinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu atamkubali kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni kiongozi wake, Yesu ni mmiliki, anamiliki, amejiachilia kwake kuwa yeye aongozwe na Yesu tu, anamiliki. Kwa hiyo ataushinda ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilitamani twende sana kwenye kujadiliana. Naomba niende kwenye hitimisho. Atakaye tafakari neno la Mungu atazidi kupata mema katika maisha yake. Na kila mtu anayemwamini Bwana Yesu na kuishi maneno Kuishi maneno yake atazidi kuwa heri katika maisha yake. Pia mtu ambaye sheria au neno sheria za Bwana ndizo zimpendezazo na anatafakari mchana na usiku, Bwana amemfananisha na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hizo ndio faida za kushika neno la Mungu. Hizo ndizo faida. Ina maana wewe utamilikiwa na Mungu. Pia ukitafakari usiku na mchana utaitwa heri. Si kuitwa heri tu, yaani maisha yako, anasema utakuwa kama mti uliopandwa pembeni mwa kijito cha maji ambacho jani lake halitakauka, halitadondoka. Ina maana mti ukichipua majani yake hayadondoki bila sababu. Haleluya, amen. Kwa hiyo hizo ndizo faida. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niishie hapa, afu niachie darasa liulize swali. Aliye na swali katika hili tuliojifunza, walioelewa kwanza, wameelewa? Naomba nisikie sauti nyingi, nisije nikawa na nilikuwa nafundisha vinanirudia mimi. Tumeelewa? Walioelewa wanyooshe mikono. Mama Silau hajaelewa, analo swali, naomba uulize. Yaani yule ambaye hajanyosha mkono.
Sisi CWI miaka 6 hadi 8. Yapo tuliojifunza, tunataka tuwashirikishe wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, watoto tuwasalimie wazazi.
Bwana Yesu asifiwe wazazi.
Haya, tutaenda kujibu yale tuliojifunza. Kichwa cha somo kinasemaje?
Waombaji wa kuigwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza waombaji wa kuigwa. Maandiko ya somo
Danieli wa pili sura ya 17 hadi ya 18.
Danieli sura ya 2 mstari wa 17 hadi wa 18. Wakina nani tunawaiga kwa uombaji? Wa kwanza
Danieli na wenzake.
Danieli na wenzake. Wa pili
Mfalme Ezekieli.
Mfalme Hezekia alikuwa anakaribia kufa. Watatu
Watume.
Mtume. Wanne wa mwisho mifano
Hana.
Hana. Hana alikuwa na tatizo gani?
Hana mtoto.
Alikuwa
Hana mtoto.
baada ya kuomba
Akapata mtoto.
anaitwa nani?
Samueli.
Haya, faida au matokeo ya maombi. Faida ya kwanza,
Mungu anaweza kuokoa na mabaya.
Mungu anakuokoa na mabaya kama alivyookoa Danieli na wenzake walitaka kuuawa katika mji wa Babeli. Faida ya pili,
Kuishi maisha marefu. Maisha mema.
unaishi miaka mingi kama mfalme Hezekia alivyoongezea miaka mingi. Faida ya tatu,
Unatumika na Mungu.
unatumika pamoja na Mungu kama mitume alivyoomba akatumika pamoja na Mungu. Mfano wa faida ya mwisho ya nne,
Unapokea ahadi za Mungu.
unapokea ahadi za Mungu na baraka zake kama Hana alivyompokea Samuel mtoto. Amina. Haya ndio tulijifunza siku ya leo na Mungu awabariki.
Yesu, na kuliinua jina lako.
Asante Bwana kwa sababu umekuwa nasi tulipoenda kulichunguza kuyachunguza maneno yako. Mungu wetu umekuwa katikati yetu. Tazama neno hili ambalo tumejifunza kama wazazi na watoto wetu wamekuwa darasani nao wamejifunza. Uweza wako Bwana uwe juu yetu, liweze kukaa ndani yetu, tukaweza kuliishi sawa sawa na jinsi upendavyo. Baba, ninasema asante, tunajiachilia mikononi mwako, ni katika jina lako takatifu, amen.